My name is Jack. My school name is Mount Open Primary School. I live at Bangwe. I am a girl. My teacher's name is Teacher Baraka and Madam Didan. Thank you for listening me. My name is Ika. My school name is Mount Open Primary School. I live at Bangwe. I am a boy. I am middle class.
Kwa majina naitwa Orida George ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Malundo. Shule ya Malundo ukitaka kuipata inapatikana Kamala, kota za halmashauri, hapo ndo utaipata shule ya Malundo. Shule yetu imeanza mwaka 2023 na katika shule ya Malundo kuna vitu vingi ambavyo ukija hapa utajionea. Kuna michezo ya kuchezea watoto ya ndani na nje. Tuna miradi mingi hapa shuleni, watoto hawapati shida ya chakula. Tuna mashamba makubwa ambayo tunalima chakula, tunalima mahindi, tunalima maharage, tunafuga. Kwa hiyo tuna mambo mengi kwa ajili ya shule hiyo. Kwa hiyo ukimleta mtoto wako shule ya Malundo, yuko sehemu salama na sehemu ya uhakika. Shule yetu tunaanza saa 1:30, tunatoka saa 9:30. Kwa hiyo watoto wanapata uji asubuhi na mchana wanapata chakula cha mchana, na ikifika saa 9 watoto wanaondoka. Kwa hiyo tunawakaribisha wamama, wababa ambao wana watoto Kamala, kuliko kuwapeleka watoto mbali, ni vizuri walete hapa. Na ada zetu sio kubwa sana, ada zetu ni za kawaida tu, na namba zetu za simu labda mtu akitaka ni 0768 317 434.
Kwa majina naitwa Adera Amos Agara, ni mwalimu mkuu shule ya Marundo. Shule yetu imeanza tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 ikiwa na wanafunzi 18, wavulana 10, wasichana 8. Nikiwa kama mwalimu mkuu wa shule ya Marundo, shule yetu ni nzuri sana, na wajibu wangu kama mwalimu mkuu ni kuhakikisha shughuli zote za uendeshaji wa kielimu zimefanyika tukishirikiana na walimu nilionao. Shule hii ina mandhari mazuri. Shule hii tuna tua za nje ambazo tunafanya ndani ya mkoa wetu Kigoma. Huwaga tua hizo tunazifanya baada ya miezi 6. Lazima tuwe na sehemu ambayo tunazungukia, na wakaribisha wazazi kuwaleta watoto wao hapa, kwa sababu tunapokuwa hapa shuleni tunajifunza vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na michezo. Na wa encourage wazazi kuleta watoto hapa shuleni kwetu, wasiwaweke watoto nyumbani. Madhara yatokanayo na watoto wakiwa nyumbani, watoto watadhurura, watoto watajifunza michezo mbalimbali ambayo michezo hiyo ni hasara kwa wazazi na bado ni hasara kwa taifa letu. Lakini mtoto unapomleta shule ya Marundo, naamini yuko kisima bora cha elimu, yuko mazingira safi na salama mikononi mwetu, kwa sababu atakuwa kimaadili, atakuwa kimasomo. Yaani naamini kama mwalimu mkuu, najiamini kwa hilo kwamba jamani, mlete mtoto shule ya Marundo, ni kisima bora cha elimu.
Kwa majina ninaitwa Baraka Kadal Edward, ni mtaaluma wa shule ya Malundo Pre-Primary. Shule yetu inapokea watoto kuanzia wa baby class, kwa maana ya watoto wadogo, then tunakuja middle class miaka 3 mpaka miaka 4, na kundi la mwisho ni lile la upper class kwa maana ya miaka 4 mpaka miaka 5. Tumepokea watoto wakiwa hawajui kabisa, wengine wakiwa bado ni wadogo hawajui hata kuongea, lakini kupitia taaluma zetu na Mungu anavyotuongoza tumejitahidi, tumefanikisha watoto mpaka sasa hivi wana uwezo wa kuongea Kiingereza. Mtoto atakavyokuja sisi ndivyo tutakavyompokea, kwa maana sisi haijalishi mtoto yuko katika hali gani. Watoto ambao wataonekana ni wagumu kuelewa kwa namna moja au nyingine, huwa tunafanya kuwapa mazoezi ya mara kwa mara, mazoezi ambayo yatakuwa yanawalenga wao binafsi, ikiwa ni tofauti na wale wengine ambao uelewa wao tumeuona uko juu kidogo. Mzazi usikae na mtoto nyumbani mwenye miaka 2.5 mpaka miaka 5, na kwa sababu ada zetu ni nafuu na pia zinazungumzika, maongezi yapo. Kwa hiyo mzazi usisite kufika ofisini kwetu kupata fomu, hapa zinapatikana kwa ajili ya kujiunga, ili kusudi wote tutengeneze future ya mtoto wetu.